Mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ametunukiwa tuzo hiyo jijini Dar es Salaam na asasi ya Afrika ya Mashariki East Africa Association for Grant Makers EAAG yenye makao makuu yake jijini Nairobi. Balozi wa Norway nchini ndiye aliyemkabidhi Dr. Mengi tuzo hiyo katika hafla maalum iliyohudhuriwa na watu mbalimbali mashuhuri wakiwemo mabalozi wa nchi mbalimbali. Akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti wa EAAG Bwana Tom Were amesema kwa mwaka 2013 asasi yake imemtunukia Dr. Mengi tuzo hiyo kutokana na matendo na moyo wake wa kuisaidia jamii kuondokana na matatizo katika nyanja kama za elimu, afya, utunzaji wa mazingira, ujasiriamali, vikundi vya vijana na wanawake.
In July this year in Mombasa, at the annual East Africa Association of Grantmakers Assembly, EAG awarded Dr. Mengi the Lifetime Achievement in Philanthropy Award in recognition of his involvement in and contribution to growing philanthropy in East Africa. The jury was satisfied that the outstanding work he is doing not only contributes to the strategic social development of our region, but also the growth of the philanthropic movement in Africa. And so we have a champion in Dr. Mengi, we have a leader in Dr. Mengi, we have a selfless individual in Dr. Mengi, we have an individual who is accountable to society in this same person, and we have a front runner in rallying Africans for Africa, in achieving the greater social justice for our millions of Africans living in this continent.
Akizungumzia kuhusu tuzo hiyo, afisa mtendaji mkuu wa asasi hiyo Bwana Nikano Sabula amesema tuzo ya mafanikio ya maisha katika kusaidia jamii ilizinduliwa mwaka 2011 mjini Arusha, na huu ni mwaka wa pili kwa asasi hiyo kutoa tuzo kwa lengo la kutambua, kuthamini michango muhimu ya watu binafsi na taasisi kutokana na kutumia muda na rasilimali zao katika kusaidia na kuendeleza jamii katika nchi za Afrika ya Mashariki.
The idea of having this award was mooted in this country in the year 2011 in Arusha, Tanzania, during our annual East Africa Philanthropy Conference. And this award mainly seeks to identify, recognize, and celebrate outstanding contributions of individuals and organizations to strategic social development and to the growth of philanthropic movement in our region.
Akizungumza katika hafla hiyo, mwenyekiti mtendaji wa IPP Dr. Reginald Mengi ameishukuru asasi hiyo kwa kumtunukia tuzo hiyo.
I'm most grateful to the organizers who, in their wisdom, thought that I was a person fit to receive this award. I am what I am. I have what I have by grace of God. And recognizing that, I think I'm just an agent, I'm just a conduit, I'm just a pipe to deliver some of the blessings God has bestowed on me to the needy. And for that, I'm very grateful to God. And I'm very grateful to you all for recognizing the work that God has made me able to do.
Mapema, naibu mkurugenzi mtendaji wa The Guardian Limited Bwana Abdieli Mengi na mwenyekiti wa shirikisho la wenye viwanda nchini CTI Bwana Felix Mosha walimtambulisha Dr. Reginald Mengi kwa hadhira.
Mr. Mengi, my father. As far as back I can remember, he's been there, and it's been a lot. Before I could recognize the things that he had endeavored, he had done to Society and worldwide, there are a lot of things that he had done and we had seen and appreciated, and furthermore appreciated as we got older within the family. I would like to thank him, not only for making those continuous decisions to be a better citizen, a better person, but also to inspire us, those who from aside witness the things he does.
Reg Mengi is a person who has given a great deal of his wealth to individuals, A, whom he does not know, and B, he has even no chance of meeting them, now or in future. All what he had wanted was that this help is going to change lives. This help is going to help out.